Ukiachana na show kubwa ambayo ameenda kuifanya Diamond Platnumz kule Burkina Faso. Sasa baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kutua maeneo ya Burkina Faso, bwana, kilichotokea ukiachana na yeye mwenyewe kutuinform sisi kwamba mpaka sasa hivi eti yuko single, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, inawezekana vipi huyu jamaa kuwa single mpaka sasa hivi? Yaani eti tangu Zari ameondoka ama Tanasha Donna ameondoka na before hata hawajaja hapa Bongo, huyu mshikaji yeye alikuwa single na alikuwa hana mahusiano na mwanamke yoyote, na mpaka sasa hivi bado hana mahusiano. Hivi ni kweli Platnumz inawezekana akaishi kwenye hii situation ya umaarufu alionao, lakini vile ambavyo tunamfahamu bila kuwa na mahusiano na mwanamke wa aina yoyote ile? Mimi sijui kwa upande wako unaiweka vipi? Comment yako bwana ni muhimu sana hapo chini, mimi nitapita nayo kama mwanafamilia wa Gospel Unlocked pia nitajaribu kuifanyia kazi kuona ni vipi unalizungumzia hili swala. Sasa jamaa baada ya kutua South Africa, kutua huko nani Burkina Faso ambako ameenda, kikubwa ambacho kimewafanya watu wengi kuwa kudauti ama kuwa na maswali mengi ni hawa kina dada ambao wameonekana nao. Bwana, kina dada fulani wa kwenda, unajua nikisema wa kwenda yani warembo ile mbaya, mpaka watu wanajiuliza hivi ni kweli Nasibu ama Diamond Platnumz anaweza kuhimili mikiki ya hawa kina dada, yani eti asideti nao kabisa na akarudi nyumbani? Na unafahamu jamaa ametuambia mara kadhaa yeye yuko single, anaishi na anafanya mishe zake tu. Sijui kama ni kweli jamaa mpaka sasa hivi eti hajawahi kushiriki au vipi bwana? Sijui, lakini hayo ni maneno yake na alituchana kwamba yeye yuko single, so tunabidi tuishi kwenye maneno yake. Inawezekana pia kwa sababu lolote linawezekana chini ya jua, ili mradi ukiweka mipango tu, au vipi? Sasa naona kama jamaa Diamond Platnumz eti ni kweli anaishi kwenye misingi na mpaka sasa hivi yuko single. Hawa kina dada wamewafanya Bongo, dada zetu hapa Bongo wajiulize maswali mengi sana kwamba atarudi salama. Unakumbuka pia juzi kati bidada Amber Lulu alifunguka kwamba ameota ndoto bwana, yeye na Diamond Platnumz wanafunga harusi. Sasa inakuwaje leo anamuona Platnumz yuko na kina dada wote wale? Nafikiri kwa Amber Lulu pia ulikuwa ni utani tu, kwa sababu tunafahamu Amber Lulu ana ujauzito sasa hivi, lakini pia ana mwanaume wake ambaye alimpa ujauzito. Sasa ile ya kudai kwamba ameota ni mjamzito, naamini alikuwa anatania tu na kuchangamsha tu akili, au vipi bwana? Sijui kwa upande wako unaiweka vipi, lakini hayo ndiyo moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wengi wadauti sana kwamba Nasibu ama Diamond Platnumz ni kweli jamaa atatoboa kurudi Bongo kweli kwa watoto hawa. Kama umepata bahati ya kuzitizama picha vizuri ambazo zinamuonyesha yeye akiwa karibu na hawa watoto, unaona kwanza nguo ambazo wametupia kina dada, lakini pia ni watoto fulani hivyo kwenda ise, watoto fulani wakali wakali ile mbaya na wanavutia ile mbaya, na ukiwatizama kama wewe kweli mwanaume lazima basi utashtuka hivi. Sijui brother yetu kama atapona huko aliko ama ataamua kuwapotezea. Japokuwa mimi kwa upande wangu naamini lolote linaweza likatokea chini ya jua. Ama kuna watu ambao mnatamani shemeji yetu atokee huko, basi tuendelee kusubiri, lolote linaweza likatokea, au vipi bwana? Kwa sababu Simba kama ambavyo anajiitaga mwenyewe, akikosa nyama basi hata majani anakula, au vipi bwana? Sijui kwa ndoto ya Amber Lulu kuhusu harusi yake pamoja na Diamond Platnumz itakuwa kwa vipi kama atarudi na mchumba huko ambako jamaa yupo kupiga show yake, au vipi bwana? Sijui comment yako ni muhimu, nimesema nitapita nayo hapo, na pia nimeona kuna wanafamilia wengi sana wa Gospel Unlocked ambao tunashirikiana vizuri kufuatilia yale ambayo yanajiri, lakini pia napita sana na comment zenu. Nafikiri soon nitaanza kuwa mention au vipi bwana. Mimi nitapita nayo sana leo kwa wale ambao mtashare idea ama mawazo kwamba mnamzungumzia vipi Diamond Platnumz kwenye hili swala ambalo ameonekana nalo huko ambako yupo kupiga show yake bwana. Sijui kama show itakuwa show ama show itakuwa juu ya show au vipi bwana. Tunamwombea tu arudi salama kwa sababu tunamwamini na anawakilisha vizuri sana Bongo Tanzania hapa kwenye mziki ambao sisi tumekuwa tunaupenda Bongo Flava au vipi bwana. Na sijui kama ni kweli mtu mzima ama mzee baba bado yuko single ama kuna michezo ambayo inaendelea ni au vipi, michakato wataalamu wa mambo anaita. Bwana anaitwa Diamond Platnumz ama Nasib Nyange, wengi wanamfahamu kama Nasibu Abdul, mtoto wa Bisandra au vipi. Hii ni Gospel Unlocked, kwenye mic inaitwa Samba. Time nyingine freshi sana, naamini tutasanuana mengi.